Naam, hujambo na karibu popote ulipo msikilizaji wetu Ekadeli Media. Leo hii tumepata fursa ya kipekee kuweza kuungana na kutangamana na baadhi ya viongozi ambao wanawania kiti mbalimbali katika chuoni humu Cambridge. Leo hii kama mnavyoona mtazamaji Ekadeli Media, tumepata tu kiongozi hapa ambaye anajitosa ugani na kutafuta kiti hiki cha kama kiongozi wa michezo na burudani. Atakuwa tuuze majina yake na sasa tuambie kwa nini anakimeza mate kiti hiki.
Kwa majina ni Sila Santino Marias. Hii space mkinipea nitafurahia, lakini before that ningesema niseme hivyo. Unajua hii kiti nimeng'ang'ania sana juu ma players wengi wanaumia huko na hawana hata dawa, na wanataka ule mtu mwenye anakaa karibu nao. Kama wewe sio player na unataka hii kiti itakuwa ngumu sana juu tunataka at least ule mtu mwenye tunamuona karibu, mwenye at least atajua shida zetu. Ndio hiyo kitu ndio imeniwacha nikasema at least hata nikikaa kwa hii position, at least nijaribu ning'ang'ane, at least kila mtu apate hiyo kitu yenye anataka.
Bwana kiongozi, tumeona wanafunzi wengi wakijitosa ugani na kumeza mate kiti hiki ambacho mwenyewe unakitamani sana. Utawashawishi vipi wanafunzi waseme kwamba wewe ni kiongozi bora na unayefaa ili wakupigie wewe kura?
Okay. Unajua hapo hivyo nimejua tuko na vitu mingi sana hatuna hapo kwa hii shule. Lakini sasa mimi kama mimi Sila nikikuja niweke kwa hiyo position, yani nitajua tu vile nitaongea nao walimu. Kwa kila course tutakuwa na intercourses, tutakuwa tu tunacheza games na tutakuwa kila participation tutakuwa tu tuna participate, yani tukikuwa na league kila kitu tunakuwa tuna participate hapo hivyo.
Kiongozi, kwamba umesema kwamba wewe mwenyewe ni mchezaji na unajua maslahi ya wanafunzi. Utafanya vipi kiongozi ili kutambua baadhi ya vipaji vya wanafunzi na kufanya kwamba zinatumika ili kuweza wanafunzi wafaidike na vipaji yao hapo usoni na mbeleni?
Unajua sasa hapo hivyo itabidi tu mimi kila pahali ni select mtu mwenye ana represent kwa hiyo mahali sasa mwenye anasimamia hapo hivyo sasa. Juu sasa akisimamia hapo hivyo ndo kila shida ikitokezea ndo ananiletea hiyo shida, alafu akiniletea hiyo shida ndo sasa nipeleke huko mbele sasa.
Tumekuwa na malalamishi tu baadhi ya wachezaji, baadhi ya wanafunzi na vile vile baadhi ya watu wengi sana wakisema kwamba shuleni humo hakuna uwanja na hakuna vifaa kama mpira na vitu mbalimbali vya kutumika uwanjani. Utashughulikia mambo vipi wakati unaingia uongozini?
Unajua hapo hivyo lazima nikuje nikae na committees wajue vile tutatoa hiyo ball, na ball inafaa tuongelee na maneno ya prince na watu wakubwa juu wajue vile hiyo ball hata kama ni kwenda kuomba kwa men itakuwa itabidi tu ikuwe hivyo, na kama itakuwa ni hapo tu mahali yoyote yenye itatuacha tupate ball ikuwe ni hivyo, juu watu wote wakuwe wanapiga tizi tu wote wakuwe pamoja.
Sawa, safi sana, safi sana, safi sana msikilizaji wetu Ekadeli Media. Umesikia ni maoni ya kiongozi huyo, na hapa hivi pia nimeona ametembea na baadhi ya wafuasi wake, na pia tu wafuasi wake waweza kutuambia sikia leo anaionaje na wana maoni yapi kuhusiana na kiongozi wao.
Bila shaka namshukuru Maulana kwa uhai ambaye ametujalia siku ya leo. Mi bila shaka ni kumweleza mwenzangu atie fora kwa ile kiti ambaye anawania. Juu mbona niseme hivyo? Kwa hii shule tumejitoza uhanga. Ndipo tunataka tujulikane tunacheza ball, lakini tunaona wale watu wako hawatusaidii kimaslahi. Ndiposa tumeona tumuonelea huyu jamaa tukimweka pale mbele anatimiza ile ahadi ambayo ametuagiza.
Wewe kama shabiki ama kama mfuasi wa kiongozi umesema kwamba yule mtu ambaye kiongozi ambaye aliyoko kwa sasa hafanyi kazi na amuone kazi yake. Wewe unatumai kwamba kiongozi wako huyo atafanya kazi na alete matunda katika wizara hiyo?
Na bila shaka namwaminia.
Ndio hayo maoni ya kiongozi huyu. Tunaye bwana mwingine hapa pia, maybe atuambie tu kwa sikia leo anaionaje na atuambie maoni yake kwa ujumla.
Mimi maoni yangu kwa kiongozi wetu huyu Silas, tunamwai kweli ako sawa kwa miradi ya kadha ya hapa na pale, anajua kupigania.
Na kabla maybe tumalize kipindi hiki, unaweza kuambia nini wapigaji kura wote kwa ujumla siku ambayo inafika ya kupiga kura?
Au ni Friday tuamke mapema tupitishe huyu jamaa aendelee kutupigania maslahi yetu.
Kwa sasa tu ni hayo msikilizaji wangu wa Ekadeli Media, hadi hapo sina la ziada ila kurudisha usukani kwako studio. Nimekuwa wako SSOMBO Oku.